Tukumuona. Yaani aliletwa.
Hatukumuona.
Mbona kuniambia alafu?
Tena
Mm.
nikakuona una glow na ni kama unapewa presents ama power mpya.
Mm. Eh. Ai.
God, God, thank you.
Go.
Na glona na kala patiwa pawa mpya.
Mm.
Ai we.
Hapa ni wapi tumeletwa?
Ai, sana hapa napajua wewe.
Wewe unajua hapa?
Ai, hata tuna viatu.
Hii,
Sean,
We.
tuko na miguu tupu.
tumekuja aje hapa?
Kai.
Bwana, na sisi tulikuwa tumelala pale.
Hapa napajua.
Unajua huku?
Napajua hapa.
Ni wapi?
Ah.
Kwani si pale hii si shamba ya nani?
Si ni hapa.
Anthony.
Bwana, tuko kwa shamba ya Anthony.
Sisi kuna tumelala.
Unasikia ile tunasema Anthony, Anthony.
Eh.
Hapa ndo kwa shamba yake. Na mbona tumeletwa?
Oh. Kai.
Unajua tulikuwa tunakuja kwa shamba usiku. Si unakumbuka?
Na tumelala tu saa hiyo usiku.
Na sasa ni usiku.
Mimi nashindwa.
Kwani kunaenda aje?
Mimi nashindwa hapa ni wapi tumeletwa.
Ai.
Hey.
Oh, nyinyi mshakujanga huku.
Sisi hapa tushaikuja. Hapa ndo tulianza.
Ai,
Wa?
Kwa hii shamba.
Sean.
Bana.
Haki mimi sijui huku. Oh, huku ndo kwa shamba wa
Anthony, yeah.
Unaona vile tunasema Anthony arudi.
Ewe.
Sasa ama ile tulikuwa tunaanza kuteleza na mimi nafikiri kama ni aje.
Tunaomba Anthony arudi. Na sisi tulikuwa pale tunalala. Ama hii si mwili yako.
Umekuja mbio aje hapa?
Kai. Eh, ni mwili yangu kweli? Si
Ule
Eh,
yangu, si yangu.
mguze.
hebu mguze.
Si mwili yangu.
Nyinyi mnacheka, wacheni kunijia hiyo ndio kitu sitakangi.
Ai. Hapana, si mwili yangu hii.
Hapana. Na hadi tumekuja hadi na kamera.
Na si nilikuwa na viatu.
Na yeye alikuwa amelala.
Nani?
Na amekuja na sisi mpaka hapa.
Kameraman wewe umetoka wapi?
Sasa huyu ni bubu, mimi hiyo kitu hata sijuangi.
Acha kuongea.
Mungu ampe tu sauti atu. Maybe hata anaweza kuwa aliona kilifanyika.
Alijua hakutu kuona.
Hawezi tuambia.
Ai, Sean wewe, uko leo aje?
Na leo niko mguu tupu ama nikunje trouser nini huko.
Ai, ai.
Na sijai kukuona ukiwa hivi.
Ai. Wewe Sean huko ni wapi?
Si umesema unajua huku?
Ah. Na
Unasikia hiyo sauti?
wale watu woni ama sisi ndio tunafanya nini?
Hawatuoni.
Wale ni watoto wa Anthony na bibi yake.
Watuoni?
Ama hao watu woni?
What?
Kama mdada na
Sasa si unaona wanakujanga usiku hapa kuomba.
Oh, ndio tunaona.
Hey.
Juu hii ni shamba yao.
Hii shamba yao.
Hii ni shamba ya baba yao hii. Hapa pale tumeka.
Shamba yao hapa.
Ule ndio bibi yake. Unamuona?
Unamuona vizuri.
Na watoto wake.
Alafu hawa ni watoto wake.
Oh.
Unaona kila wakati ile venye nilikuwa nakwambia ile kitambo huyu mama najua iko siku yako kuona nikakaa na hao watoto.
Eh.
Alikuwa amefungwa,
Eh.
Alikuwa amefungwa.
akafungwa.
Eh.
Ai, Sean huku ni wapi jameni?
Lakini hata kama
Mimi tunashangaa tumefika aje?
na mbona nakanyaga chini na hata sisikii kama nakanyaga?
Eh?
Ama nyinyi mnasikia mkikanyaga chini?
Mimi nasikia ni kama vitu zimenidunga dunga.
Ai.
Ai, hapana.
Ai.
Hebu tuambie Mungu sifa na shukrani basi kama kuna kitu. Hey, Mungu Baba tunasema kama ulisema utatuleta mahali. Mungu wewe ndio ulisema utatusafirisha mahali, utatuma mtume wako atupeleke mahali. Mungu kama ni wewe umetuleta mahali hii, tunasema tunakupa sifa na utukufu. Kwa sababu kama ni uwezo wako wa usiku wa leo, Mungu kama kuna kitu inataka kufanyika hapa ya maajabu, Mungu wacha itendeke usiku wa leo.
Mungu Mungu anapenda, anatupenda.
Mungu tunaomba wacha utukufu wako uonekane.
Hata kweli Mungu
Mungu unatupenda na uwezo wako yote. Tunakupa sifa na shukurani.
Umekubali Mungu anatupenda.
Kitu yoyote inataka kufanyika mahali hii, Mungu unajua ni ya uwezo. Kitu yoyote inataka kufanyika hapa ni ya utukufu, kuweka utukufu wako juu.
Tumefika.
Tusemeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Eh?
We?
Eh? Hii ni maajabu.
Maajabu ya Musa hii.
Mm.
Ai, Sean sisikia.
Watu unasema tu ni maajabu.
Sasa kama niko kwa hewa.
Huko kwa hewa.
Ni kama niko planet ile mtu anakuanga juu hivi.
Ati kwa planet mtu anakuanga hivi.
Hivi juu.
Na mbona kama nimeletwa na spiri,
Hadi hizi vitu zilikuwa tumeweka vizuri.
mbona zimekuja kwa mkono yangu?
Kwa mkono. Hizi vitu aje?
Hizi vitu tulikuwa tumeweka ndani ya bag. Hadi uko nazo.
Niko nazo.
Haya.
Ai.
Lakini hata kama kwani tumeletwa hapa na mbona bibi Anthony na watoto wake watuoni?
Eh. Mbona watuoni?
Si ndio mimi nashangaa. Ama kuna kitu, hebu tusonge karibu tusikie kitu wanasema.
Kama mdada anakuja siku gani?
Tunangoja tuone kama ako atakuja kutupatia
Eh, hatuoni.
Kwambia sasa, na ameenda mission saa hii, ameenda amesema huko ndo anaenda arudi na dad.
What?
Unasikia wanasema Sean ameenda mission.
So tuombe tu, tuendelee tu kuomba. Sawa.
Wanakuita.
Na huyu ana miss dad.
Pole aki. Sijali, atakuja, tuendelee tu kuomba tu, tuendelee tu kuomba.
Haki wanatuoni. Nina miss baba yangu.
Wana miss baba yao na watu wone.
Watuoni.
Ndio maana tunakuja hapa
Hawatuoni sisi.
What is this?
kila siku, ndio tuko tukiomba hapa, tunaomba hapa, tunaomba
Hebu hata tukikaribia kama bado hapo. Chini karibu nikiwa hapo.
mpaka dada rudi, lazima tutanini, lazima tutengeneze.
Hawatuoni.
Unanisikia?
Hawatuoni hata.
Hakuna kuchoka kuomba. Mungu tu peke yake anaweza kutusaidia.
Hawatuoni.
Na wanasema Mungu peke yake ndo
Mungu tu peke yake anaweza kutusaidia peke yake. Na yeye anajua, anasikia kila saa venye tunashinda tukiombea baba yenu, si ndio?
ule
So
Hawatuoni.
anakuanga.
lazima atakuja.
Kwani wewe una
Hawatuoni.
Hawezi kuwa amekata hiyo siku yote
Sasa kuona kama wananiona.
sasa unaenda kudansi ya nini?
kukosa kutusikiza. Lazima atatusikiza.
Wananione.
Ama wasituke kitu iko nyuma yao.
Alisema atarudi na anajua atarudi, lazima atarudi.
Hebu tusikie kitu wanasema.
Sio anawezi kwa amejitesa hiyo yote na nini wote na akose kukosa kurudi. Lazima atarudi. Mungu tusikie, sikia maombi yetu, sikia maombi yetu Mungu wangu.
Unasikia wasema Mungu asikie maombi yao.
Turudishie baba yetu, turudishie.
Wanasema sasa sisi tuliambiwa tumebebwa kama spiri.
Turudishie baba yetu. Turudishie baba yetu.
Sasa sisi tutasikia aje?
Spirit bana.
Ndio maana watu waoni.
Unaona mtu amekufa.
No, sijali, sijali.
Unaweza muona? Ni
Sawa.
Sisi naona venye unalala ile spirit sasa ndio inafanya kazi.
spirit. Ask, hebu mweleze, ask your spirit.
Wewe wacha kucheka.
Tuendelee kwanza. Nani ataimba wimbo?
Ask your spirit.
Nani ataimba wimbo leo?
Is Yes.
True. As we are spirit.
A spirit.
Imbe, imbe ndo tuombe. Imbe ndo tuombe ndo
Oh, okay. You see?
Hebu tusikie venye wanataka kuomba.
tuendelee. Utaimba wimbo gani leo? Gani hiyo unaimba shule?
Ndio nasema nani?
Ni saa hii usiku.
Usiku.
Ni kama wanakujanga
Hiyo ni
Sisi tulikuwa tunalala
hapa.
Sasa
na wao bado.
You are worthy to be praised.
tuwajoin kwa hiyo. Tuwajoin. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised.
Hawasikii
Hawasikii?
What?
We give you
All the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised.
all the
The glory. We worship you alone.
You are worthy to be. Mimi naona kuna kitu ya maana inaenda kufanyika hapa leo.
Ukweli.
Mimi naona kuna kitu ya maana inaenda kufanyika hapa leo.
Ni ukweli.
Hatuwezi letwa hapa, hatuwezi kuwa tumefunga hizo siku zote alafu tuletwe hapa kwa kazi ya bure.
Na ni ukweli, ni ukweli.
Kuna kitu inafaa ifanyike hapa na ni kitu ya maana sana sana sana.
Na kitu ya maana sana.
Juu Mungu anazileta hapa hivi pa na hapa tuna nini?
Hawezi. Kuna kitu ya maana inafaa ifanyike hapa.
Kuna kitu ya maana anaenda kufanya hapa.
Na kuna sababu ametuleta hapa.
Analeta hapa ama pengine sijui unasema aje?
Juu kama angetuleta mchana, lakini amehakikisha
Usiku
Ameteta usiku
atulete saa hii usiku.
watu wakilala
wakiwa
Au wakiwa
maombi, tukikuja wakiwa maombi. Kwanza tulikuwa tunaambia huyo mtu ndio bora ako sawa. Alisema tuleta kumaanisha alikuwa anataka kitu, kuna message anataka kutupea.
Atatuleta kutupatia.
kutupatia.
Na ni hapo sasa, ndio maana tumeletwa hapa. Ndio maana tumeletwa hapa.
Ni kama kuna kitu mzuri hapa.
Sean. Sean. Sean.
Na huyu ni mtume. Yes.
Sean.
Yes, yes.
Nimekuleta hapa kwa ajili
Ndio.
nimekuwa nikisikia maombi ya mama wakiwa na watoto wake.
Mm. Ndio.
Okay. Oh, sasa kunanionyesha maneno sasa.
Sasa unasikia ametuleta.
Sean.
Yes.
Yes.
Sean. Sean.
Yes, yes.
Nataka unisikize.
Nakusikiza.
Ukiangalia vizuri hiki kikao ni kwa shamba la Anthony.
Ndio. Ndio. Kweli kweli kabisa.
Ukweli venye unasema.
Sinakwambia hapa ni kwa Anthony.
Look at this place.
Hapa ni kwa Anthony.
Hii place I know.
Na ati ametuleta kwa sababu amesikia ki.
Nani?
I know this place.
Sean.
Yes.
Sean. Sean.
Ndio mtume.
Nimeona mmekuwa mkihangaika kwa hii familia ya kina Anthony.
Ndio.
Leo
Ndio.
Kikao.
Ndio.
Nataka nikuoneshe vile maombi yako yamekuwa kisikika.
Ndio.
Na vile umekuwa ukisaidia familia.
Kweli kweli mtu, kweli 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 kabisa.
Sean, Sean, mimi nimekuleta kwenye shamba.
Yes. Ndio. Ndio.
Na nisikuwe na uoga yoyote.
Ndio.
Kwa ajili tumekuwa tukilia mama Martha.
Ndio.
Wakiwa na watoto wake.
Ndio.
Sean, Sean, Nataka unisikize.
Yes. Ndio mtume. Nakusikiza.
Hao mama Martha Tumekulia zao imekuwa kika na Imani Endelea kuwa nayo.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa sababu yenye nimekuleta kwa shamba la Na nina ukumbusho la mahali ulianzia safari.
Ndio. Kweli mtu, kweli. Ndio.
Uzidi kuendeleza safari.
Kweli kweli.
Kwa sababu unaendelea kufunguliwa.
Ndio. Unasikia kitu mtume anasema? Tuendelee na hii safari kwa sababu mambo na sisi tunazidi kufunguliwa, na si kufunguliwa kimwili, najua ni kufunguliwa kiroho, na tunafungua.
Sean.
Ndio mtume.
Sean,
Yes mtume.
hiyo imani inaenda kufungua Baba Anthony aliyefungiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo imani unazidi kuiendeleza, uiendeleze kabisa.
Ndio. Ndio.
Usibanduke Na uzidi kujikaza kaza tu.
Kweli kweli. Unasikia? Tusibanduke na tuzidi kujikaza tu.
Hadi wenye wamefungwa watafunguliwa.
Aki haleluya. Haleluya.
Hadi wenye wamefungwa watafunguliwa.
Wala wamefungwa wanaenda kufunguliwa. Hiyo ni Mungu.
Sean,
Ndio mtume. Hmm? Hizo ndio vitu tunafaa tukuwe nazo. Tusirudi nyuma. Tuzidi kuwa na imani, tujikaze. Tujikaze kabisa, tujikaze kabisa. Tujikaze Mungu Baba, tujikaze Mungu azidi kuwa na sisi. Mimi
Sean, Sean, usiwe na wasiwasi.
Yes, mtume. Yes. Kweli mtume.
Kwa ajili familia ya Mama Martha iko karibu kufunguliwa, Na nimekuwa nikikaa katika kikao hii nikiwalinda.
Ndio. Ndio. Amen. Amen. Hey, at least sasa roho. Hey, thank you Jesus. Thank you Jesus. Hey, najua tumekuwa nje siku Nilikuwa naomba kila siku.
Ulikuwa unaogopa watu wasitoke peke yake.
Sean, Sean, Hao wenye mko nao na familia ya Mama Martha.
Yes. Ndio. Ndio.
Sean, Sean,
Ndio. Nakusikia mtume. Nakusikia kabisa. Nasikia mtume kabisa. Sean. Sean. Mimi hata sijui nasema namna gani.
Sean, Furaha yako imewadia.
Yes, mtume. Ndio. Amen. Amen.
Furaha yako imewadia.
Hallelujah. Hallelujah. Na furaha yangu ni kuona Anthony hapa.
Usiwe na wasiwasi kwa ajili matunda yako ya kusaidia familia
Ndio. Ndio. Ndio.
imechipuka.
Amen. Nasikia matunda yangu
Imechipuka.
ya kusaidia familia imechipuka.
Imechipuka.
Hallelujah in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Matunda yangu. Amesema matunda yangu imechipuka.
Imechipuka. Imerupuka.
Chipuka, yani imeiva, yani ishakuwa. Hey, glory be to God.
Glory to be God.
Glory to God.
Glory to be God. Glory to God.
Amen.
Amen.
Amen. Glory be to God.
Glory to God.
Ndio nawaambia, Mungu amesikia maombi yetu. Yaani sisi mimi niko pale niko na wasiwasi. Naambia Mungu aki naomba tu pa venye niko huku mimi ndo nashughulikia kina Martha. Mimi ndo nashughulikia mama Martha.
Kumbe wako kwa peke yao.
Hawakukuwa peke yao.
Sasa hadi sasa watu
Walikuwa na mwenye anawalinda.
Sasa tunaongea tena watu wasisikii.
Na hata wanaona. Hivi ni wanaomba Mungu hata sisi hiyo maombi Mungu. Nashukuru Mungu kwa sababu wewe ndio umetulinda. Mungu wewe ndio umetuleta mahali. Mungu kumbe unasikia maombi yetu. Mungu kweli unasikia maombi yetu.
Kwa hivyo Sean, hadi itamukuangi kuna mtu anawalinda.
Eh, hujasikia? Hawakwangi peke yao.
Hawakwangi peke yao. Yaani sisi tuko huko mlimani, mimi venye tulitoka. Kwani anatuona? Hapana.
Wait.
Sean.
Ati Sean.
Sean.
Ah, wewe kwani wameomba
Wewe ngoja. Unaniona?
Nawaona.
Mama Martha.
Unafanya nini?
Kai, mnafanya nini hapa?
Unaniona unafanya?
Nakuona una dance.
Ai, wanatuona sasa. Wanatuona.
Umetokea wapi? Si tulikuwa hapa peke yetu.
Hamko mnatuona?
Hamko.
Mnatuona hapa.
Nilisahau kuambia niliota.
Hapana.
Mama mwingine alikuwa ananishika mkono akanipeleka kwa big mountain.
Ati anasema
Ati ameota ati ameshika mkono na mama na akampeleka kwa mountain.
Ati mama alimshika mkono
huyu mama alikuwa aje?
Alikuwa amevaa colour yellow.
Yellow.
Ah, sio yellow, ni white.
Tumesema hakuwa na yellow, alikuwa amevaa white.
Alikuwa
Ndio. Mama amekupeleka kwa mountain.
kwa mountain. Kwa mountain. Alafu
Sasa nikaona nini nyoka kubwa ikiwakujia.
hey, shindwe, God forbid, oh.
Hey, shindwe katika jina la Yesu.
Hey, God forbid, God forbid.
Shindwe katika jina la Yesu. Unajua kitu anasema ni jana.
Oh. Yes.
Tunakumbuka ile nyoka.
Mbona usinikumbushe sasa?
Tulikemea ile nyoka. Hey, unakumbuka tukikemea?
Sasa unasikia didididi nini?
Nakwambia hivyo kilikuwa kubwa.
Tulikemea, tulikemea.
Hey, shindwe.
Sio nyoka, unakumbuka vile tulikemea?
God forbid, oh, shindwe.
Hai.
Lakini ni nini tunaongelelea? Unajua bado sijana.
Sasa tena hiyo mama akafanya tu hivyo ikapotea.
Hey. Hallelujah.
Ni jana.
So, ni jana.
Ni jana. Mtoto Mungu anamtumia.
Sina kwamba mtoto anamtumia
Mungu anamtumia.
Mungu anakutumia.
kabisa.
Anajua je kulikuwa nyoka?
Mimi sijui. Na aliletwa mpaka kwa mlima na huo mama, na kwani ulikuwa hapo? Ai. Na sisi hatukumuona. Yaani aliletwa.
Mama, mbona hukuniambia alafu?
Hatukumuona.
Tena nikakuona una glow na ni kama unapewa presents ama power mpya.
Ai.
God, God, thank you.
Na Glola na kala patiwa power mpya. Ai we. Kwani
Ni hivyo ilishia hapo.
Bado tena nikaona dada akishine.
Dad
Hey, God, oh,
Hey,
Anthony akichai.
God, oh.
Jesus, asante Mungu.
Mimi nakuambia, si mimi nimekwambia mtoto Anthony anaenda kurudi.
Hapa Mungu. Huyu Mungu anamtumia mtoto.
Huyu mtoto Mungu anamtumianga.
Mungu anamtumia.
Hii ni miujiza. Hii ni kama alikuja akaletwa hadi kwa mlima. Na huyu unajua nani alimleta? Alikuwa na Deborah.
Ukweli.
Huyo ni Deborah.
Ni Deborah.
Na exactly venye anasema.
Alikuwa na nguo white.
Na nguo ya Ni Debora alimleta.
Hey, nimeelewa. I notice now.
Huyo ni Deborah alimleta.
I notice. I notice now.
You notice ama you know.
I know. I know hiyo hiyo.
Yes. Hiyo ama iwe jua tu you notice.
Hiyo Hey.
Ndio hiyo. Yaani unasema ulishikwa mkono na mama. Akakuja naye hadi kwa mountain. Uko akafanya hivi nyoka ikapotea. Unajua jana Mama Martha, jana tulikuwa mlimani. Unatuona ukweli?
Nawaona vizuri sana.
Ai baba. Kama
Unaona aje?
Naona ukidance.
Hai, ni ukweli wanatuona. Hey. Wanatuona sasa. Hey, wanatuona.
Mama Martha,
Mzuri, nini ilifanyika jana? Kule mlikuwa mnapigana na nyoka.
sisi tuliambiwa jana tutaletwa hapa. Hata sisi tuliambiwa tutaletwa tu.
Ati kama
Hatujui hata tulikuwa tunaletwa hapa kama spirit. Sisi tumejipata hapa.
sasa nashangaa.
Tuliambiwa tu, tumejipata tu tukiwa mguu tupu, hatuna hata viatu.
Siko mguu tupu. Sisi hata tusikii kitu inatudunga, sisi tumesimama tu.
Eh.
Na mnajua mimi nimetoka tu kuomba saa hii nikisema Mungu leta Sean tuone venye tutashindana hiyo mambo ya nini ya kuleta bwanangu tujue venye tunamrudisha. Na ndio hiyo mkaletwa hapa.
Ama jana walichukua Martha wakakuja naye huko tukikemea nyoka. Leo sisi ndo tumeletwa. Unaona? Kwa sababu sio ule mtume amesema anawali, kwa sababu sisi tulikuwa na wasiwasi itakuwa aje?
Anawalinda. Kumbe wako na mwenye anawalinda. Sisi tulikuwa tuna
Na niulize, na ule mtoto tuliwawachia huyu ako ama mmemwacha kwa nyumba?
tusikie.
Mmoja kwa nyumba amelala.
Oh, ako sawa?
Ako sawa.
At least mtoto wako ako sawa.
Mtoto wako bado ako sawa. Wacha wasiwasi, mtoto wako ako sawa, sawa?
Unasikia mtoto wako ako sawa? Ako sawa.
Ako sawa mtoto wako.
Bo, juu sasa unajua tuliwawacha na mtoto wake, sisi tukaenda mlimani.
Usijali ako sawa.
Hallelujah, glory to God. Mungu anaweza yote.
Thank you, Jesus.
Kai, ulishindana na nyoka?
Jana tumepigana na nyoka
Nyoka kubwa.
Tumekemea.
kubwa, tumekemea usiku.
Yaani nyoka inatoshana hivi.
Hebu mwambie.
Kinyoka kinaenda chini. Shindwe pepo katika jina la Yesu.
Mwambie.
Ushindwe katika jina la Yesu.
Shindwe.
Shindwe.
Nyoka kubwa.
Kumbe venye huyo alikuja na Dora, na Deborah.
Huyu mtoto anatumiwa na Mungu.
Kabisa.
Na endelea kutumikia Mungu mtoto.
Mwambie.
Mungu anaenda kukupeleka,
Endelea kutumikia Mungu.
Endelea hivyo.
unaenda kuinuliwa.
Nimeona mimi anatumiwa na Mungu mtoto. Kama jana nitumiwa nyoka naye akapelekwa na Deborah, sio ni Deborah alikuwa na nguo white. Akapelekwa na Deborah kwa mlima, wewe una shine, umeongezewa nguvu, baba yake ana shine, nikumaanisha baba yake atafunguliwa.
Anaenda kukuja.
Anaenda kurudi.
Amen, amen, amen,
Amen in the mighty name of Jesus.
Mungu ataonekania.
amen, amen, amen.
In the mighty name of haki, haleluya katika jina la
Najua utaifanya, najua utatenda, najua
Baba yenu
Yesu.
utatenda.
anarudi.
Baba yenu anaenda kurudi. Ulikuwa huyu mtoto Mungu anamtumia kabisa. Kabisa.
Naona kutumia Mungu.
Ulikuwa kwa mlima, umefika hapa aje?
Wewe hata usiulize. Sisi tulikuwa hao walikuwa wanalala. Mimi sisi hata tujui tukua.
Hatujui tumefika wapi. Tumefika aje
Hapa hapa tujui. Sisi tuliambiwa tutachukuliwa tutapelekwa mahali.
Sasa mkiwa hapa inamaanisha kuna huko mko huko ama bado mko hapa ama bado mko huko bado?
Tuko kote, huko ni muhimu. Hii ni spirit.
Sisi tunataka tuchukue spirit. Sasa sisi tuko spirit. Hawezi tuguza. Ukihutia ndio ukihutia. Yaani huwezi niguza.
Yaani huyu hadi Gikuyu.
Eh, angehutia. Yaani ukiniguza huwezi niguza, ukihutia ndio ukihutia.
Yaani umesikia mtume kwanza ati amenirudisha hapa ndio tujue pale tulianzia. Ndio tujue ndio siku yetu ya furaha imekaribia.
Imekaribia.
Haleluya katika jina la Yesu.
Unajua hata hiyo yote nimejua ukweli. Hiyo maombi yangu na Mungu amewaleta pia nionyeshe that anajibu maombi yangu. Kwa sababu nimetoka tu kuomba saa hii Mungu anionyeshe sign kupitia wewe. Nijue ukweli that si bure. Na hiyo maombi yote nimekuwa nikiweka, hii kufunga yote nimekuwa nikifunga juu ya watu, juu ya wale watu niliona kule chini na pia bwana yangu. Na nimeona si hii kuleta kwa si bure basi.
Si bure.
Bwana huyu karibu.
Bwana huyu. Sasa si lazima yote juu au wote ni wale wamefungwa na Vishka.
Unasikia vizuri. Omba Mungu
Nitafurahia.
We, alafu yani mama umeomba Mama Martha. Na sisi mimi nilikuwa hadi naambia hawa. Unajua huyu kwanza nilikuwa namwambia sana sana. Tumeacha mtoto wako huko. Kama kwanza jana ndo tulikuwa tunaomba hiyo maombi. Nyoka imekuja hapa. Nyoka imekuja, shetani anatufunga. Tuombe kabisa, inaweza kuwa tuko huku, alafu ipate nafasi. Lakini kumbe Mungu ameweka protection. Mko na protection. Na protection yenu ndio imetuleta hapa. Mungu ni mkubwa. Mungu ni mkubwa. Mimi nakwambia Mungu ni mkubwa kabisa. Tumpe tu sifa na utukufu. Yote ni kwa ajili yake. Yote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Asante Yesu.
Martha. Kendi. Kendi unatuona kweli? Eh?
Sean, kule mnaenda tena.